Nikuelezee kitu, and the one of the litmus test. Angalia, kutakuwa na by election Kakamega ya Malava constituency. Mwenye atachukua hiyo kiti atakuwa pro Ruto, pro Raila. Without that one, there is no way. And that will tell you the reaction of the people on the ground. The other thing that nataka kuzungumza, memba ambaye amekuja akazungumza, nikupe tu kidogo, nilikuwa nazungumza mambo ya hiyo camps. Ile kampa ambayo nakuja naangalia, kwa nini leo hii hata ukijaribu kuniuzia ya kuwa niingie kwa Gachagua, I cannot end. Hata iwe namna gani, I cannot. Kwa sababu ukiangalia hiyo group yote ya kina Gachagua, there is one who is controlling. Nikupe kwa mfano, if in an event and only if an event comes ya kuwa Kalonzo amepewa the flag bearer wa hiyo camp. Now the question comes in. Kalonzo akipewa hiyo camp as a flag bearer, condition will be number two. Na Gachagua asitudanganye ati atakuwa anaweza kusimama 2027 namba asisimame. Hiyo ni uongo mtupu, kwa sababu serikali, I mean, kulingana na sheria haimkubali kusimama. He has nothing to compete. In 2027 hayuko huko. Sasa hesabu yake ni kuleta mtu ambaye atakuwa hapo ili ampatie a strong deputy akuwe na mcontrol. In an event Kalonzo amepewa, swali itakuwa namna gani? Itakuwa ya kuwa number two at all cost hawezi kuwa Matiang'i, atakuwa nani from Central Kenya, ambaye atakuwa ni right hand person wa nani? Wa Gachagua. Condition will be Gachagua ataenda vile alikuwa na terrorize Ruto, atamwambia in an event unafanya hivi kivingine, mimi naleta mambo ya motion, a vote of no confidence. One thing, Kalonzo has no numbers. Itakuwa ya kuwa mwenye ana control atakuwa ni nani? Gachagua. So when you are voting the group ya Gachagua, haupikii Kalonzo, haupikii Matiang'i, unapikia Gachagua. Tusikudanganyane ati hapa ati mtu akatapikia Kalonzo. You are voting for Gachagua. Sasa theory hiyo ingine imeisha. On the other camp ya Ruto, kwa nini niseme kuwa itakuwa ngumu sana for Gachagua? In fact, we should not be talking about 2027. Saa hii hesabu tunapiga ni 2032. Manake 2027 already Ruto amechukua. And with this fact, ukatae ukubali, I want to give you the facts. Number one, Ruto as this constituency anakuja na Rift Valley. Anakuja na Rift Valley on the condition ya kuwa part of the Rift Valley itakuwa divided into Gachagua camp, especially Nakuru na kule Laikipia. Manake hiyo ingine itakuwa pro Mount Kenya, isn't it? Lakini the remaining part, anzie kwa Wamasai, enda kwa Turkana, enda kwa Pokot and the whole of Kalenjin nation and even the Luhya nation, ile mnazungumza ya huyu jamaa anaitwa nani? Natembeya saa hizi. They are likely going to vote for Ruto. That comes in 90% or 75% of Rift Valley inaenda kwa Ruto. Then coming back here, brother, I'm coming back to you.
Ako na swali.
Yes. Yeah.
Mr. Speaker, kwa majina naitwa Joshua Mondo kutoka Eastern Makueni, Mr. Speaker. Mr. Speaker, member anasema Kalonzo hana namba. Mr.
Angalia kamera.
Speaker, Wiper Party. Mr. Speaker, Wiper Party. Mr. Speaker, Wiper Party iko mpaka Kisii. Mr. Speaker, Wiper Party iko mpaka Garissa Mandera. Mr. Speaker, Wiper Party iko Taita Taveta. Mr. Speaker, Wiper Party iko mpaka Lamu. Mr. Speaker, Wiper Party iko mpaka Mombasa. Mr. Speaker, hata Kisii kwenyewe, Mr. Speaker, isipokuwa Western na Nyanza, Mr. Speaker, ndio hakuna Wiper. Na anasema Kalonzo hana namba. Wakamba peke yake, Mr. Speaker. Kitui, Makueni, Machakos, Wakamba wako Taita Taveta, Mombasa kuna 2.4 million votes. Mr. Speaker.
I want to answer the question. Nataka kujibu hiyo swali. Sasa sawa.
Bwana, mimi ndio niko kwa block.
Sasa nirudie kujibu hiyo member. Member anasema vizuri ya kuwa Wiper iko Mombasa, iko kule kwingine. Kwa mfano nakupatia MP ule wa Taveta, MP wa Taveta ni wa Wiper, right? Na condition ilikuwa namna gani? Ukiangalia siasa ya Taita Taveta County inakuanga pro ODM, isn't it? Pro Raila, si ndivyo? Lakini wakati ilifika katika Taita Taveta County kwa mfano, ikaangaliwa ya kuwa huyu member mwenye alikuwa kule katika Azimio. So huyo member mwenye alikuja Taita Taveta in one of the condition ni kuwa alikuwa as a member of Azimio, akakuwa akaalienate zile votes. In an event ya kuwa Kalonzo has now gotten out of Azimio, the condition now remains in Makueni, Machakos and Kitui. I agree 100%. Lakini sasa zile kura za Makueni, Kitui na Machakos sitakupeleka ukuwe president? That is the question we start from. Wewe unakuja umezungumza vizuri ukasema Wakamba wako 2.4 million. Ukisema Wakamba wako 2.4 million, I agree with you 100%. I agree with you 2.5, 2.4 million, hata weka 3 million.
Lakini facts inakuwa hivi, tukichukua 3 million ya Kamba votes beyond Kamba Ukambani, tunarejelea tata ya kuwa nani Gachagua ampatie zile kura zote za Central Kenya. Na Gachagua has given him one condition. Akasema kitu ya kwanza sisi nataka tunaenda kusupport we Kalonzo when you show us the interest ya kuwa uko na 2.5 million. Tunarudi tunaingilia yes.
Kuna swali. Kuna swali.
Niko na swali, brother. Na swali langu ni very simple. Oya, tutulie nyuma. Umesema ya kwamba kura za Ukambani, Makueni, Kitui na Machakos haziwezi fanya Ruto akakuwa president. Kalonzo. So, swali langu ni moja. Peana kwa hii floor ya kwamba Raila Amolo Odinga last election alipata kura ngapi kutoka Ukambani? Raila Amolo Odinga alipata kura ngapi kutoka kwa watu wake wenyewe? Wachana na kura za Kisii. Ndio ujue kwamba Kalonzo ako na kura ama hana kura. Tuache kudanganyana, ndugu zangu.
Haya. Si nimjibu hiyo kwanza.
Order, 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 order.
Si nimjibu hiyo kwanza, bro. Haya, nimjibu hiyo kwanza. One, my brother Wanjala, Raila is an institution. Why am I saying Raila is an institution? Let me start from you first. Wacha nianze nawe kwanza. Beyond Luo Nyanza, Raila controls the whole of coastal region. That is his votes ako nayo kwa mfuko. That is the fact, isn't it? Beyond Luo Nyanza, hawezi kuzungumza anything against Raila in Busia, which is Western. Beyond Luo Nyanza, you cannot talk against Raila in Kakamega County. Beyond Luo Nyanza, you cannot talk against Raila in Vihiga County. That is an institution, bro. So you cannot come here and bring one.
Order, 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 order. Order, order. Order.
Hello, hello.
Member kidogo. Order, order. Order. Order, order, order. Order, order, Dano. Order. Order, order. Kama unataka member toka kwa floor, muachane na maswali.
Umeongea sana 10 minutes.
Nyinyi mnaongoza na time zake. Maliza alafu member maliza.
Like now, I want to go back.
Na hakuna kitu anatuambia.
2027 election, and you can write it down. 2027 election, there are only two people going to control Nairobi County. Right? That is Gachagua, and these are facts. That is Gachagua and Raila. Sawa? Sio Ruto sasa hapa.
Ngani wache history.
Umeelewa sasa? Sasa utaangalia either in 2027 you either align with Raila or you align with Gachagua.
Imo history kuchambua.
Gachagua is likely to take those areas, especially Embakasi Central, isn't it? Ukienda kule, I'm giving out facts, isn't it? Embakasi Central, uende kule Githurai, atakuwa na fact, isn't it? Lakini hawezi kwenda kuzungumza mambo ya Gachagua Kibra. Hawezi kuzungumza mambo ya Gachagua Mathare North. You cannot talk about Kibra, I mean mambo ya Gachagua Westlands. That is why I'm coming back to you. Nikikwambia kuwa Raila is an institution, I'm talking about this. You talk about Raila today, utaongea na Raila 2027. That is the fact. Now, nataka kumaliza Wakuti. Narudi kwako Wakuti. Nataka kumaliza point yako. Kwa mfano sasa,
Member, member, member. Maliza, maliza.
namalizia sasa. Sasa mimi Wakutu, mimi nimetraverse area zenu.
Unajua anakuwa na history. Sisi hatutaki history.
Songa huku, songa huku.
Najua ya kuwa 100% Kitui County itapatia Kalonzo.
Order, order, order.
Ndivyo? Kitui County registered voters.
Order, order, no.
Hello. Kitui County to the last person, we are talking about 600,000 votes. Sawa? Kama utapiga 100%. Makueni County, you are talking about 500,000 votes. If you are talking about 100%, isn't it? Machakos County, about 600,000, isn't it? If in a way they're only going to be 100%, which is not possible. Sawa? Na ndio mimi nikarudi kwako nikakuuliza Wakwito, kama tunataka tusupport Kalonzo, apart from the 100%, tunauliza beyond Ukambani. Sio kama vile Raila anasema beyond Luo Nyanza he can control Coast. Beyond Luo Nyanza he can control Western. Beyond Luo Nyanza he can control Nairobi. Now tell me, Ukambani kwenyewe, beyond Ukambani Kalonzo anaweza kupata wapi kwingine? Asanteni sana, asanteni sana. Thank you so much.